Tukio la kuvamiwa kwa hakimu Eunice Kelly katika mahakama ya Nakuru hapo jana lilionekana tu kama la kipekee, lakini washukiwa wanaonekana kufuata mkondo. Hakimu mmoja wa Kapsabet, Maureen Cherono, akisema alishuhudia jaribio sawia na hilo. Ni wakati akiendelea na kesi dhidi ya mshukiwa Ayub Kiprotich mwenye umri wa miaka 29 ambaye anakumbwa na mashtaka ya kuzua vurugu bomani mwao. Lakini badala ya shughuli ya kutajwa kwa kesi hiyo kuendelea, mshukiwa akakata kauli.
He just turned violent immediately, leaped over the dock into the direction of where I was sitting. But my instincts just told me to, I just stood up and walked out.
Tukio sawia limeripotiwa katika mahakama ya Kibera ambapo mshukiwa aliyekuwa akipelekwa mahakamani alipatikana akiwa na kisu mfukoni. Mshukiwa huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani. Katika mahakama ya Nakuru, mshukiwa wa kwanza zamu hii alikuwa akikiri makosa ya kunuia kuua. Michael Kahoro ambaye aliwashambulia hakimu, afisa wa polisi na mwanamke aliyemshtaki kwa kuwadunga mara kadhaa kwa kutumia bisibisi, akiomba mahakama kumuia radhi, akisema alikuwa amelewa na hivyo uamuzi wake ukatatizika. Kahoro alishangaza mahakama aliposema kuwa yeye ni fundi wa redio na kuwa kwa kawaida hubeba kifaa hicho kwa maandalizi ya kazi. Kahoro atahukumiwa Ijumaa hii huku kesi kuhusu mashtaka mengine matatu ambayo alikanusha ikitarajiwa kuratibiwa. Matukio hayo yakitamausha kilele cha idara ya mahakama, Jaji Mkuu David Maraga katika taarifa kwa vyombo vya habari akilaani tukio la Nakuru akisema maafisa wake hawatatishika katika wajibu wao. Naye naibu jaji mkuu Philomena Mwilu alizuru mahakama ya Nakuru na kueleza kuwa mikakati kabambe itachukuliwa kuboresha usalama mahakamani.
The OCPD has immediately improved security in this particular court. We're going to ask that that security be spread over in the country, in all our courts.
Sam Gituku, Citizen Nipashe.